Habari yako mwanafamilia 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Mambo ni moto, mambo ni mazito. Watu bwana bado wanazidi kuenjoy, watu wanazidi kufurahi. Zuchu na mume wake hatari kweli kweli. Kuna huyo Abru hapo ni ana nyonga. Huyo Abru huyo ni si kitoto. Hatari kweli kweli. Na hapa bwana, maoni ya watu ni mengi, anasema kwamba hivi mnawajua wanaume. Anasema hii wiki nitahangaika na Zuchu maana ameona picha zako amepaniki, kapata wivu, alafu next week kama kawa, anasema next week kama kawa, we tulia hotelini hapo alivyoambiwa Rara. Basi hapo Zuchu anajikuta nani sijui. Huyu alichokiandika kwa sababu kwamba wivu punguza, hata ungemkuta ana kwamba hata angemkuta yuko na mwanamke mwingine ndani, kwani wanaume huwajui tabia zao. Anasema kwao kuchiti ni kitu cha kawaida, lakini twende mbele turudi nyuma. Huoni kama Diamond Platnumz anampenda sana Zuchu? Anasema hebu kunywa Panadol, dawa bado haijaingia vizuri. Anasema kwamba mtasema sana na bado. Huyu anasema unajieleza nini? Hebu pumzika bwana, kwa sababu kwamba mke ni mke tu, wengine wote watapitiwa, lakini mke ataachwa. Anasema kwamba we ndo maana usingizi hauji, kumbe Zuchu anashikwa huku. Huyu akaja akasema kwamba pia mimi kumbe kuna utamu huku, kwa sababu kwamba jamani, raha naona mimi, acheni tu. Huyu akaja akasema kwamba achana na Diamond Platnumz na Zuchu, mimi ninamtazama huyo mauno ya mwenye gauni la blue. Huyu akaja akasema pia kwamba ningeshangaa sana nisingeona hii comment, kwa sababu kwamba huyo nani tena jamani na gauni la blue katumwa na Maimartha aharibu ndoa za watu nini? Akaja akasema wewe ni mwehu ujue, kwa sababu kwamba Kalio anavolisambua mwanamke anadhani Harmonize huyo. Anasema hiyo kazi ya Maimartha Jesse, anasema walahi nakwambia kamtuma huyo aharibu ndoa ya watu, kwa sababu kwamba hebu nirudishe meno ndani mie, kwa sababu kwamba futa na machozi ya furaha, kwa sababu kwamba king'ang'a sasa du. Yakaja akasema kwamba kang'ang'anie na wewe Zuchu forever. Vitu ni vipendavyo kuviona. Anasema Mungu, may God protect you guys and increase your love. Huyu akaja akasema kwamba jamani, tunapenda sana kutwa kuzaliliza vazi la Kiislamu. Kuzalilisha vazi la Kiislamu asubuhi Ijumaa kweupe.